So tunashukuru sana na tunasema kazi inaendelea kufanyika. Kama vile mnaona gavana hawezi kuwa kila mahali. Ndio unaona tuko watu kama sisi, kuna waziri hapa, ndio tunatumwa wakati gavana hawezi fika mahali. Kwa hivyo kazi inaendelea. Na mumesikia hata hii mtaro ya hapa yenye imeishi kusumbua watu ya Kaptembwa, mnajua maji yote yenye inatoka huko milimani inaenda huko chini, imeishi kusumbua. Gavana walishirikiana na mheshimiwa na hiyo mambo ya maji ikaisha. Si mlituona pale juzi watu wa Kaptembwa? Tulikuja pale kuhakikisha hiyo mtaro imetolewa mchanga na mahali ilikuwa inasumbua imetengenezwa, na sasa watu wa Kaptembwa hata kukinyesha hakuna maneno. Muendelee kusupport mheshimiwa wetu Arama. Sisi tunasema ni 20 bila break, yani 20 bila break. Terms ngapi? Terms ngapi? Na gavana wetu
Nataka kubadilika ni nne ama hakuna? Iko nijue mapema nijipange. Unajua msiniambie mimi nilikuwa nimejipanga kuenda Nyamira. Mkaniambia nirudi hapa. Tena mnanyamaza mkisema ine ama iko ine ama hakuna? Iko. Ine iko? Iko. Asante sana. Hiyo nimefurahi sana. Si unaona ine itakuwa.
Nimeona ine iko, si ni sawa? Unajua kama mngekubali ningempatia ruhusa aende Nyamira. Lakini si mmesema baki hapa? Wangapi wanasema abaki hapa?
Asante.
Asante sana.
Sawa, huyu ndio CC ya Trade Bwana Kuria, yeye anasimamia masoko yote hapa. Hata tunarevise hii soko hapa chini. Ndio wacha waeleze waambie pia vile tunataka kurevise.
Asante sana Mheshimiwa Arama, wananchi wa Kaptembwa na Nakuru West, hamjambo? Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Waziri Kuria Muiruri ama Mhesh, na mimi ni waziri wa biashara, utalii na utamaduni katika Nakuru County. Na leo nimekuja hapa kwa sababu Mheshimiwa Arama tulikuwa naye kama 3 weeks ago area ya Stima Line na pia hapa soko ya Kaptembwa, na tulikuwa tumekuja ili kusikiza wananchi vile wanasema kuhusu hiyo. Najua mmekuwa mkiona vile mambo inaendelea, si ndio? Na najua wengine wenu mko na wasiwasi, lakini Mheshimiwa Arama tulienda pia Nairobi na tuhakikisha kwamba watu wetu hawatahangaishwa na ile eviction ambayo iko pale Stima Line, na yeye gavana wetu pia alikuwa amenituma kule, na pia tumekuja hapa tumezungumza na watu wa biashara, na watu wa biashara wameniambia hivi, wale ambao wanauza nguo na wale ambao wanauza chakula wanataka Kaptembwa kuwe na soko kama ile Wakulima Market na pia Nasha Market katika maeneo haya, ndio watu waweze kuuza nguo na waweze kuuza chakula kwa njia ambayo ni kubwa zaidi, na tuendelee kukuza hii pande ya Kaptembwa na pia Nakuru West. Hiyo ni mambo mzuri. Na mimi sasa kama waziri wa biashara na tukishirikiana na Mheshimiwa Arama tumekubaliana hii soko ambayo ilitengenezwa hapa tuweze kuiactivate ili tuweze kujua mahali ambapo tunapanga watu wa nguo na mahali ambapo tunapanga watu wa chakula, ndio tuweze kukuza hii Kaptembwa yetu. Watu baada ya miaka 5 wakuwe na sababu ya kusupport serikali ya gavana wetu Susan Kihika. Kando na hayo, Mheshimiwa Arama, tuko na pesa inaitwa Enterprise Fund na Cooperative Fund. Sasa hivi Mheshimiwa Arama, vile ambavyo tunaongea hapa Nakuru West tumepata vikundi vingi, lakini pia tumepata cooperatives. Muungano wa wanavijiji, tunaenda kwa gavana wetu Susan Kihika on Thursday anawapatia 3 million. Kuna chama ingine watu wa bodaboda inajiita Nax West, na wao pia wameapply wanapewa milioni 2. Kuna pia vikundi ambazo zimetoka Nakuru West, na wale ambao hawaja apply pesa na ambao gavana wetu wameileta katika riba ambao ni mzuri sana. Wale ambao wako upande ya cooperative interest ni only 6%. Na wale ambao wako na vikundi, mko na vikundi hapa? Wamama mko na vikundi? Na vijana?
Hebu mko na vikundi? Mko naye mmeapply? Kwa nini hamja-apply?
Aya, wale ambao hawajaregister Mheshimiwa Arama, tuko na njia ambao tuko nao tunawasaidia.
Asante. Aya, Sangalewa mko wapi?
Na hii pesa ambayo imetolewa ni 50 million kwa mambo ya vikundi, na cooperative ni 50 million.
Sangalewa, twende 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 kasi. Faster faster.
Kama hamna certificate, kujeni pale ofisi zetu kwa CID opposite, tuwasaidie mpate certificate.
Mko na certificate? Mko na certificate?
Anasema hawana.
Hapo wengine wako naye, wengine hawana.
Haya, sawa sawa. Kwa hivyo nataka pia hata nyinyi mtake advantage ya hii pesa ambayo imetolewa. Enterprise riba yake ni only 8%. Ukipewa shilingi 200,000 mnalipa na shilingi 16,000 peke yake. Mkipewa milioni 1 mnarudisha na faida ya 60,000 peke yake. Governor anasaidia watu wa Nakuru ama asaidii? Kwa hivyo hata nyinyi nataka mtake advantage ya hii pesa, muapply ili muweze kusaidika. Mheshimiwa Arama, nikimalizia, asante sana. Nimeona hata Langalanga High School mwalimu wako hapa, hapo ndio nilisomea na pia nimesoma hiyo kitabu ambayo unapeana pesa, na nimeona pia Langalanga wanasaidika na njia kubwa. Thank you very much for the good work that you are doing kwa watu wa Nakuru West. Mtaongezea Mheshimiwa Arama term nyingine ama mnataka yeye na Nyamira akae huku na sisi? Mheshimiwa, unatusaidiaga sana hata asubuhi unajua umenisort. Asante sana, Mungu akubariki. Na pia gavana wetu Susan Kihika msimsahau, muendelee kuchunga huyo mama, ni mama mzuri na ni mama wa watu, na tukimuongezea muda mwingine tunajua Nakuru yetu itabadilika. Mungu awabariki sana na tunawapenda sana. Thank you.
Za CDF ambazo ziko chini ya Mheshimiwa Arama. Na ningependa kusema kwamba kitu ambacho unaweza fanya vizuri saizi ama the greatest investment unaweza fanya kwa nyakati hii ni kuhakikisha umesomesha watoto ndio wakuje watusaidie baadaye, kwa sababu mashamba yamepungua, si ni kweli? Na for them to be very competitive lazima wakuwa wamesoma. Hizi nafasi chache ambazo zinapatikana za kikazi, wakuwe pia wako na ujuzi ama skills za kuhakikisha pia wao wamepata zile kazi, ndio waweze kuleta transformation katika taifa letu la Kenya. Na ningependa kuomba wazazi kwa siku ya leo, kuna hii mfumo ambayo imekuja ya CBC ambapo tuko grade 9 na watoto wetu wanaenda kuchagua units kuanzia mahali hapo. Kuna ile inaitwa STEM, kuna ile inaitwa social science na kuna ile inaitwa art and sports. Ni vizuri tukaribie watoto wetu, tuweze kusemezana na wao, tukaribie walimu, tuweze kusemezana, ndio saa zile wanachagua zile unit na wakiendelea na hiyo tunaweza kupata it correct, ndio tuweze kuexploit fully na waweze kuhitimu katika hayo masomo. Jingine ningependa kusema kuna barua ambayo tulipata kutoka kwa national government ambayo inapeana directives kwamba wewe ndio uajilio kazi yoyote hata ile ya kawaida ya national ama county, lazima ukuwe na KCSE certificate. Kwa hivyo ni vizuri na ni responsibility yetu kama wazazi tuhakikishe tumesomesha watoto wetu ndio wasiweko kando, ama namna gani? Si ni kweli? So pia ningependa kuomba, kwa sababu naona Mheshimiwa Arama yuko mahali hapa na sisi wengine pia, ile basari ya county ambayo tunaendelea kucontest tuhakikishe imerudishwa. Si inasaidia mahali? Arama akiweka 6,000 na sisi tunaongezea wengine, mtoto anasoma, ama namna gani? Wale wanaomba irudishwe, irudishwe, endelee kutusaidia tafadhali. Naona tuko wengi, tutaendelea kushirikiana kuhakikisha tumesomesha jamii, because hii ndio kitu mzuri ambayo itatusaidia tuweze songesha taifa letu mbele na pia tuweze kuinua familia zetu. Na mwisho ningependa kuambia wazazi kwamba ndio mtoto wako akuwe daktari lazima aende university. Ndio aende university lazima aende high school. Ndio aende high school lazima aende primary. Ndio aende primary lazima aanze nursery. Kwa hivyo masomo at whatever level ni muhimu kuhakikisha tuko na vifaa na watu ambao wako na skills za kuweza kusongesha taifa letu mbele. So mimi nasema kwa wazazi, asanti, Mungu awabariki. Tuendelee kukaza kamba, uchumi si rahisi lakini tutapambana. Watoto wetu watasoma, watamaliza na ndio wataleta transformation katika taifa letu la Kenya. Asanti na mbarikiwe.
Karibu mweshi.
Asanti Mheshimiwa Koech, Mheshimiwa Arama, MP wetu wa Nakuru Town West na wakaaji wote wa Nakuru West. Hamjambo. Mimi naitwa Mheshimiwa Kirui, mimi ni MCA wa Barut na leo tumekuja kujumuika pamoja kwa ajili ya masomo. So ningependa kushukuru Mheshimiwa kwa kujali wanafunzi wa Nakuru Town West kwa kuwapatia pesa. Najua tumekuwa na changamoto kidogo ya school fees, lakini naamini leo Mheshimiwa akiwa hapa na zile checks ambazo tumeziona pale, watoto wenu wataenda kusoma. Tukiwa hapa mwisho, tukiwa kwa ile ofisi ya pande ile, tulikuwa tumesema hata Barut kuna pesa ambayo tulikuwa tumeweka, na hiyo pesa ilitoka nusu, na kuna zingine zinaingia tarehe 20 mwezi wa 6. Barut, Mheshimiwa Arama, tumewapatia pesa kila mwanafunzi wa day school tumewapatia shilingi 7,000. So juzi tumewapatia 4,000 na kuna tatu ambayo itaingia June, mid June hapo. Na ukiongeze yako au wazazi watakuwa na shida tena. So tunatumia ile mbinu ambayo ulituambia kwa tupump pesa nyingi kwa masomo, na hivi ndio tunafanya. So sitanena mengi, labda tu niguzie tu kidogo kwa sababu tuko na wewe hapa, tuko na shida ya barabara kule Barut. Mimi naomba tu tusaidie Mahali unaweza ukuje utusaidie zile barabara ambazo zimekwama, na kuna moja ambayo ina connect Barutu na sewage hapo Ngochoche. Juzi karibu Nissan niingia ndani ya Kware kwa sababu imekuwa ngumu. Kuna pesa ambayo tuliweka kama ward, lakini programu yetu ya imarisha barabara ni kama imekwama kidogo. So hiyo pesa financial year ya last year na hii zimekutana na haijawahi ifanye kazi yote. So tunaomba hii yako ya CDF kuja utusaidie nayo tutengenezee hii yetu account ikifika itupate mbele. So sitakuwa na mengi, wacha nimalizie hapo kwa sababu kuna mkutano tunangojea kwa bunge na tunakimbia ndio.
Mwariki kuna malami zinapitana hivi. Mheshimiwa Arama ameunda huko mpaka inaitwa city within a city.
Sinipungie namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Pande hii Bwana Yesu asifiwe. Asante. Mimi naitwa John Macharia, mimi ndio Mash kinyozi wa Ronda, na tunashukuru kwa sababu siku hiyo huko kunaitwa Runda sasa, Koech, sio Ronda, ni Runda. Lami huko Mheshimiwa Arama amejaza kabisa, na sisi tumesema watoto pia wasome, na tukishirikiana na ofisi ya Mheshimiwa Arama tunahakikisha kwamba hakuna mtoto ambaye yuko nyumbani. Mheshimiwa Arama, pia nataka kushukuru ma head teachers ambao wako hapa, tukiongozwa na Wamwareki, Langalanga na wale wengine wote. Ukiandika barua ama uwapigie simu, waruhusu watoto wasome, wanafanya hivyo. Mimi sina mambo mengi, nataka kushukuru purposely kwa sababu ya mambo kama hayo. Wale head teachers wanatusaidia na wanaruhusu hata watoto wakule bila jambo lolote. So we are so grateful head teachers. Hatuchukui jambo hilo kuwa ni kawaida because mnatusaidia kuondoa crime hapa manyumbani mwetu. Na tunashukuru pia kwa sababu ya vile security yetu inaendelea kutusaidia na kuhakikisha kwamba tukiongozwa na DCC ya kwamba Nakuru Town West security iko sawa, hata kama bado tunaendelea kuhakikisha ya kwamba wale watoto ambao wako area yetu, kuna vocational trainings ambazo tumefungua na tunataka watoto wetu ambao hawajaweza kwenda university waadmitiwe pale ili waweze kusoma. So Mungu wa amani awabariki. Sisi tunaendelea kufanya kazi na tunasema ya kwamba siasa tunaingojea 2027. Nyinyi mnasema hivyo? Mnasema siasa iendelee ama tuingojee huko 2027? Tuingojee tufanye kazi, si ni kweli? Si Mungu awabariki. Na pia nataka kushukuru kwa sababu wakati tunalipia wazazi shule ama wanafunzi wetu shule, tunasaidia sana wazazi ambao tuko nao. Nimeshangaa sana Mheshimiwa Arama kwa sababu siku hizi hata mzazi anakuomba tu shilingi 200 ya chakula. So you can see the difficulties the parents are going through. Na pia mchungaji ametutia moyo ya kwamba tusivunjike moyo. Nasema hivyo kwa sababu mimi tuliachwa na baba yetu, mama akiwa na watoto 6, akaweza kunisomesha mimi na firstborn wetu. Ndio sababu pastor amesema tusikufe moyo. Kama mama yetu akiwa na watoto 6 angevunjika moyo, mimi singekuwa MCA siku ya leo. Kwa hivyo we mzazi ambaye uko hapa, tuko na advantage ya kwamba tunapata kidogo kwa MCA, tunapata kidogo kwa mbunge ili watoto wetu wasisome. Usikubali hao watoto waache shule, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kizazi ambacho hakijasoma. Watoto wetu watasoma kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu awabariki sana. Koech ikifika hapo penye unasema, tutaangalia nani atakuwa senior sana kuachiwa hii kiti ya mbunge. Haya, ninaachia hapo. God bless you.
Aha.